Jamaa mmoja alinipagaza ndani. Huyo sitomtaja hapa online.
Huwezi kumtaja.
Yule jamaa aliniulizaje, Mchome, unajua Yanga anavyosajili wachezaji? Nikamwambia hapana. Akaambia Yanga anamuuliza mchezaji unataka nini? Yaani si wewe mwana wewe bana.
Ndiyo.
Bana, labda tuchukulie mfano.
Ndiyo.
Mudathir Yahya Abbas. Kwa unavyojiona wewe unastahili signing fee ya shingapi? Mshahara shingapi? Unataka nini? Bana, mimi muda navyoona bana, usajili wangu we bilioni 2 na nini. Hapo unaulizwa, sekretari wa kutaipu mkataba yuko hapo pembeni. Unachokizungumza ndio kinachoandikwa pale. Unanielewa vizuri? Bana, mimi ninavyoona bana, tajiri mimi mshahara wangu milioni 40. Tajiri ajibu kule engineer. Mikono ya sekretari inaongea huko.
Andika.
Kingine umeniuliza kwa nini wachezaji wa Simba wapambani kama wa Yanga na bonus wanapata, na kuja kwenye majibu sasa hapo. Kingine unataka nini? Bana, mimi nataka Mazda CX-5. Tajiri hajibu, inaongea kule vidole vya sekretari, Mazda CX-5 na nini? Nataka apartment labda Msasani. Apartment Msasani. Kingine, bosi nimemaliza. Umemaliza? Tayari huko? Haya saini hapa. Sasa mchezaji kama huyo uwanjani, nani ana haki ya kumuuliza mwenzake? Tajiri lazima amuulize yule, wewe uchezi shida nini? Ulitaka mshahara milioni 40 sijakupa. Ulitaka gari sijakupa. Kwa nini hauchezi? Unatoa majibu. Tajiri naumwa enga, naumwa mguu, naumwa shingo, mara anajisikia vibaya, unachukuliwa upelekwa hospitali. Hauna kisingizio kwa sababu umepewa unachokitaka. Miongoni mwa mbinu ambazo Yanga amewapiga watu ni hiyo mbinu. Oa, hiyo mbinu ya kivita. Anakuuliza wewe kiwango chako ni cha shingapi? Baka unavyojiona wewe. Baka anapigaga tik tak hadi anataka kuvunja shingo. Watu hawaelewi. Baka anaulizwa unataka shingapi? Wewe hamna swali gumu kama hilo.
Pande.
Wewe tu. Ukitaja milioni 50 unasai. Yaani anakuuliza, sekretari yuko pembeni pale ana type. Sasa utalinganisha na hiyo timu. Haya, Dickson Job alituambia dabi ya ubingwa ile ya Simba na Yanga.
Ndio.
Tajiri alitoa bilioni bonus. Unaposema bilioni, sio milioni.
Bilioni.
Bilioni ni milioni 1000.
Ndio.
Kawapa. Kombe wanaenda kugombania ni la shilingi ngapi? Sijui milioni bingwa 150, sijui 200 ndo anachukua bingwa. Sina kumbukumbu vizuri. Lakini bonus aliyotoa ni mara 5
Ya
ya thamani ya ubingwa. Kwa nini alifanya vile? Lile linaleta heshima klabuni. Unashangaa dabi Pacome anapiga auta kama Lamine Yamal kwenye dabi, Pacome anapiga auta kama Luka Modric. Huelewi. Kumbe bonus mzigo. Mchezaji ajue na nyumba ya mdogo wangu sijaimalizia, hii bonus ikitoka namalizia nyumba, namsafishia, namlipia ada akakae kule. Na mdogo wangu labda adaiwa ada ya shule, hii bonus ikitoka tunamaliza matatizo. Wewe mchezaji unasikia timu yenzako inapewa bilioni bonus. Alafu kiangalia huku wewe mazengwe mazengwe inakuwaje? Kuna stories zilitokaga kwamba kuna wachezaji sijui tulifungwa mechi gani wakasema bonus ililiwa, ukusiaga ile story.
Na kama sikosei Stade Malien.
Sasa we acha bwana, mambo ni mengi.
Kwa maana hivyo Simba hawafanyi hivyo.
Sina ushahidi. Usinipeleke mimi Central tena.
Jibu lako sasa.
Mimi ninavyohisi bonus ni ndogo kulingana na mahitaji. Waongeze bonus, mambo yatakuwa mazuri.
Mchome, hapa katikati Simba, Young Africans zina mechi moja moja ligi kuu NBC. Baada ya hapo sasa wanarejea kwenye klabu bingwa. Pengine ndio.
Machinjioni.
Simba unawapa nafasi ya kuweza kushinda dhidi ya Esperance, anaanzia ugenini anakuja kumalizia nyumbani, na kwa Young Africans vivyo hivyo, pengine unaweza kuwazungumzia kwa pamoja.
Yaani kama sheria ingekuwa inaniruhusu kukuzaba kibao, wewe umetumwa wewe.
Eh?
Ningekuzaba kibao, haki ya Mungu mwandishi.
Kwa nini?
Sasa tu sheria iniruhusu, niko live. Unasema Simba tukashinde Esperance de Tunis kwake.
Maana ngoja kwanza nikae mbali kidogo.
Kofi litakukosa. Esperance de Tunis kwake.
Lakini sasa hivi wanaonekana kama mayai mayai hivi.
Unaleta miujiza kwenye mpira au stori za kufikirika au ndio uhalisia? Yaani mwandishi hicho ndio unachokiwaza wewe kinawezekana.
Pengine na wewe unataka kuleta hizo story. Unazungumzia mpira. Pengine Simba inakwenda kujipanga.
Mimi nakosa hadi neno. Mimi sinaga mpira wa kiushabiki maandazi. Mimi naongea reality, ile ni quality ya mbingu na ardhi. Esperance de Tunis ni timu yenye historia. Huwezi kumtaja JKT au Mtibwa ndo kama Esperance. Oya, hiyo mechi kwa mipango tulionao na wewe sasa hivi na kinachoendelea, hatutoboi hata sare. Kwa sababu tumecheza na Stade Malien katushona.
Ndio.
Tumecheza na Petro de Luanda nyumbani hapa kwa Mkapa katushona, si ndio? Umeelewa vizuri? Ukamfunge yule Esperance de Tunis nyumbani kwake. Hiyo story inavutia zaidi ya ile story ya mtu kula Simba. Unajua wanasema Simba kula mtu ni habari, Simba kula mtu ni habari, ila mtu kula Simba ni habari ya kusisimua. Sasa hiyo habari ya Esperance kufungwa na Simba nyumbani kwake, ni habari ya kusisimua. Ni zaidi ya kwenda kukuta bikra kwenye odi ya wazazi. Haki ya Mungu nakwambia. Oya, hiyo miujiza haipo na haijawahi kutokea. Yanga yenyewe angalia userious walionao kwenda kupambana na Ahly nyumbani kwake.
Wana kibarua tarehe 25.
Kizito! Yaani ustaji kibarua, sema kibarua kizito.
Young Africa.
Hey! Oya, na ukiangalia timu unaona kabisa ina maandalizi ya kwenda kupambana na Ahly. Wanasajiliwa wachezaji wa mamilioni ya hela. Unaona kabisa maandalizi anayoyafanya ni ya kwenda kupambana na Ahly. Wewe huwezi kufanya maandalizi ya Esperance ukaenda kumsajili huyu nani huyu mchezaji ametoka Mbeya City, nani huyu?
Mwangosi.
Mwangosi. Eti unafanya maandalizi ya kwenda kupambana na Esperance. Mwangosi ndio mchezaji aliyetangazwa. Mwingine nani?
Mwingine kashatua, lakini pengine
Tetesi.
Tayari yuko Bongo mchezaji.
Tetesi hizo. Sasa huyo Traore huyo faza kabisa.
Ismaili
Beki inabidi uwe kijana mchaka mchaka wa nyuma, si unajua.
Wanasema bwana yule ni zaidi ya Mohamed Hussein aliondoka.
Sawa, lakini Shabalala tunaona tena anachokifanya hadi AFCON. Mimi niwaambie kitu kimoja, viongozi wafanye wanachojisikia. Timu ni yao.
Sasa hivi.
Hey, waamue tu chochote. Sisi wapiga kelele ndo tunapoishia hapo, kwa sababu wale viongozi hawana habari. Kwanza hawajali. Hawana habari. Wakikuona wewe mdomo umezidi Central. Wakikuona Ukiona mdomo umezidi Central, bila kusahau Central kule ni sehemu ya kwenda kujifunza.
Usiseme Simba yako. Ndio. Wewe umejifunza nini?
Vingi sana mwanangu. Nimejifunza vingi sana. Alafu nilichokuwa na kihisi kimekuwa tofauti. Oya, Central kuna wali mtamu. Acha. Kuna chakula kimoja kinaitwa STK. Aya, ningewapa historia ya huo msosi, wali maharage huo.
Tugee hapa kidogo.
Huo wali ni hatari. Yaani ukiletwa kabla yule anayetuletea chakula hajafungua mlango, harufu ishafika ndani. Sikia STK hiyo, Central hiyo. Central chakula 24 hours. Mwanzo kukaa mule wiki ukatoka umenenepa afu watu wasielewi. Kwanza oya we, mimi yani mimi nitamani kila nikifanya makosa wanipeleke pale.
Wali maharage. Ile ile.
Kutamu. Kwanza una enjoy. Hamna shida ndogo ndogo. Mimi niwaambie kitu kimoja, afu pili kule tunaenda kujifunza tulikosea wapi.
Kwa unavyoona ulikosea?
Mimi sijakosea, wamenionea. Lakini licha ya hivyo nimejifunza vingi. Sababu pale watakuweka chini, watakwambia bana, kama upewa labda kwa kosa ya defamation, Cyber crime, wanakuambia bana, sikiliza.
Ndio.
Wewe kama shabiki mipaka yako ni hii na hii na hii na hii, usipite hapo utakosea.
Ndio.
Unaishia hapo. Kwa ukirudi sasa, mjinga kaelimika, mwelevu huko matatani, wahenga washasema usije ukafanya kosa la mjinga kaelimika. Wewe mwelevu huko matatani. Haya, kwa hiyo viongozi bana, si tutasema fanyeni mnachojisikia. Awe mdomo ni mali yangu bwana.
Na Simba ni yako.
Na Simba ni ya kwangu. Kwa hiyo mimi nitaongea. Wakiturudisha tutatoka, hatufi.
Wewe na Agnes.
Mimi na Agi kawaida tushazoea. Kama mimi sasa kipi ambacho nilichokuwa naogopa ni kwenda polisi tu. Hivi polisi nishaenda, naogopa nini?
Na ushasema kule ni kutamu.
Alafu kule maisha mazuri. Sasa unanitisha nini? Pale unasikia huyu tumpeleke cha ng'ombe. Usokaenda kule tena maisha mazuri. Sina experience ya vituo vyote lakini Central kutamu. Yaani kama mimi ndugu yangu labda apelekwa kituo kingine, mimi nashauri wampeleke Central, muhamisheni, mfanye transfer. Kutamu, yani kuzuri sana. Yaani kuna watu waliosoma wakaelimika pale. Yaani kuna askari wanaotambua thamani ya kazi yao. Wana utu sana. Unajua zamani walikuwa wakihamishwa, ukienda kule unapelekwa gereji, unaenda kukazwa miguu. Hamna.
Unaenda kulima.
Yaani watu wako vizuri sana sasa hivi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu waendelee kutupeleka kule tukajifunze zaidi. Watupeleke na kwa makosa ya uongozi tukajifunze na mambo ya uongozi.
Pengine Simba wanaogopa kusema au viongozi wa Simba wanaogopa kusema na mashabiki.
Wanajihami mambo ni yaani ukiona hivyo
Sasa hivi ukiongea tu polisi.
Udhaifu ni mwingi, udhaifu ni mwingi, uongozi una udhaifu mkubwa. Mwanangu kufungwa mara sita na Yanga mfululizo. Alafu bado uko madarakani. Ni kazi. Timu imekosa ubingwa mara 4 mfululizo. Alafu kiongozi uko madarakani. Ni kazi sana. Kwa lazima utumie nguvu ya ziada kujilinda.
Wanatakiwa sasa kuachia zile damu changa ziongoze.
Wakubali kwanza madhaifu yao. Unajua shida ni kukubali udhaifu. Yaani brothers, kwambie mtu kama ukubali udhaifu basi hauko tayari kujifunza. Na pale wakubali madhaifu. Umeelewa? Wakishakubali udhaifu wao watawafanyia kazi. Mimi MCHOME Simba ikifanya vizuri, naongea nini? Kamkamata Yanga kamshona 4 au kamshona Yanga goli 5. Kimataifa kawaka. Haya we MCHOME leo mimi naongea nini? Naipondaje sasa? Naikosoa nini? Lakini ukienda Stade Malien kabonda, Yanga kabonda, Azam kabonda, yaani si ukishika huyu kabonda, Singida kapiga, wanatugombania. Wanatuita wagawa mtaa, usigawa utamu, mishangazi. Kwani tusiongee? Tutaongea. Kwa wenyewe ndo wajitathmini kwanza, wakubali kwamba wana shida. Alafu mambo ya ndani wasialete hadharani. Mangungu aliwahi kusema mpira ni mchezo wa hadharani, haina haja ya siri. Lakini siri inahitajika. Kama vile mwenyekiti wa bodi kagundua viongozi wa Simba wa tatizo la afya ya akili, kuna haja gani ya kuja kusema hadharani? Si unastiri aibu yetu eh? Au unasemaje bwana? Aibu ya ndani hiyo unaficha, kwa sababu ukisema baadhi ya viongozi wa Simba wana tatizo la afya ya akili. Sasa kama viongozi wana tatizo la afya ya akili, sisi tunaongozwa tukoje?
Ni wakati wa Ahmed Ally sasa kuacha kuwatia moyo wana Simba.
Tushachoka. Kwanza yule mimi yule ndio simuelewi kabisa. Yaani katika watu ambao kwanza mimi simpendi kwa kifupi. Ogopa sana mtu anayekutia moyo wakati wa matatizo. Sio mtu mzuri huyo.
Ahmed Ally.
Kwenye matatizo ukiona rafiki yako anakutia moyo, hakupendi. Anataka uendelee kuangamia. Kwa sababu unajua hata nikipata tatizo sina mtu anayenifariji. Mwanangu, inabidi ukipata shida mtu akwambie umefeli wapi. So msimu huu tunakosa ubingwa, tutajipanga, tutarudi kivingine.
Hata leo nimeona ameweka kwamba Simba sasa wanarudi na hari nyingine.
Sasa unaona misimu yote minne ndo kauli hizo hizo. So mtu mzuri huyo, hatutakii mema. Wewe hali mpya ndio kusajili mchezaji wa miaka 28, hali mpya gani? Hiyo project gani unaiandaa? Yule kocha Steven Barker tumeambiwa ni mtu wa project. Project mpya wachezaji wa miaka 19, miaka 22, Wonder Kid wenye akili.
Pengine wewe mwenye umri wa miaka 28 ni kocha amemtaka.
Ah we, kocha amemjulia wapi? Kocha pale South Africa kuna Wonder Kid anaitwa Mofokeng. Tajiri South Africa pale. Yuko Orlando eh? Orlando Pirates. Na hisi kama hivyo. Anaitwa Mofokeng. Wonder Kid, chukua bwana mdogo mtie pale bilioni ngapi 4 hiyo? Mtie pale miaka 4. Wonder Kid.
Uliona ripoti ya mwalimu?
Mimi nitaionaje ndugu yangu? Huyu alisema wachezaji wa Simba
anataka golikipa mpya na viongozi wa Simba wamhakikishie kwamba nani huyu Kamara Pinpin anarejea haraka iwezekanavyo, la sivyo waangalie utaratibu wa kusajili kipa mpya pamoja na eneo la ushambuliaji ambaye tayari Gee tunaambiwa dili lake limekwisha kuota mbawa.
Apunguze mbwembwe.
Kocha na mbwembwe
sana, amekuja vibaya. Watu waambia wachezaji wetu class C. Apunguze mbwembwe. Yaani wachezaji wa Simba class C. Yaani wewe nikwambie kuna A, B, C.
Si hata darasani unaenda kufeli wewe. Si hauna ajira. Yaani wale wakina Mpanzu class C. Top scorer Jean Charles wa. Unaambia wewe class C.
Namuuza
Mimi si tetesi, sio muumini sana wa tetesi. Unatuambiaje Jean Charles wa ni class C? Wewe kocha kweli unajitambua kweli wewe?
mwalimu.
Mwalimu gani wewe? Haya, hiyo timu uliotoka wachezaji class A wakina nani? Sikapigwa goli 8 na hawa RS Berkane home and away. Yeye hakuwa kocha pale.
Wakati Simba wanatafuta makocha akutuma barua pia.
Hakutuma.
Viongozi walifanya
Sio kiongozi, sio viongozi Mo. Wewe acha kuficha ficha maneno. Tuliona picha Mo kapiga na bosi wa Stellenbosch.
ambaye hakuomba bosi ndio.
Bosi sasa. Acha kupepesa pepesa mapo. Viongozi nani atamtaka yule? Ana CV gani ya kuifundisha Simba? Kwa mafanikio gani aliyokuwa nayo Afrika ifundishe Simba? Niacheni masiara. Saa hizi inabidi waje makocha pale wanaongea Kifaransa.
Kama kina Romain
Wametoka kwenye francophone country. Wazijua nchi za francophone wanaongea Kifaransa hao. Gamondi si yule tumemshinda.
Nabi.
Achukuliwa acheni. Nasir Nabi, wao wote wanataka hela. Azam inajengwa ile pale Azam.
Mkasema Florent Ibenge ni mzee.
Ile pale Azam tumefungwa na under 20 kocha yule. Kapumzika kabla wachezaji 10. Makocha wanaojua mbinu, makocha wenye macho ya wachezaji wale. Sasa alikuwepo, tulimpata, tulimuweza. Ela. Mpira ni mchezo wa sasampa.
Bwana nikushukuru sana.
Pamoja sana.
Mzee, na hili. Unaionaje Yanga sasa kwa usajili ambao wameufanya katika dirisha dogo, kama wakikutana hawa wakina Pacome Maxi, lakini pia na wakina Allan Okello na huyu Depo,
Allan Okello.
Dep.
unaionaje Yanga kwamba itakuwa ni Yanga aina gani?
Kwanza usajili aliofanya Yanga sio usajili wa NBC. Mwanangu, tunaenda msimu wa mvua.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Tunaenda msimu wa mvua mwezi wa 3. Kuna viwanja vinageukaga mashamba ya mpunga. Unapiga pasi hapa mpira uvuki. Depo utamuona kweli hapo? Allan Okello utamuona na flow. Pacome mwenyewe na flow kwa shida. Kwa hiyo usajili aliofanya Yanga ni wa huko. Mvua inyeshe, jua liwake, pichi imenyoka. Pale ndio tutaenda kuona wachezaji. Kwa Yanga nadhani usajili anaofanya sio kwa niaba ya ligi NBC, kwa sababu quality yake huko ashatoka. Yaani kama Yanga angekuwa anataka tu ubingwa wa NBC, asinje angaika na kina Depo, kina Allan Okello, kina nani?
Kumbe anahangaika na
Wale kwa sababu ya huko wanataka kombe lile. Ile quality ya Depo kuileta NBC, eti wewe bana ndo umeishia hapa hapana.
mchezaji kutoka ni Ulaya.
Ulaya ndogo ile. Acha.
Kwa hiyo msimu ujao kwa inaweza kawa moto sana kwa Yanga.
Wamemtambulisha leo.
So msimu ujao, msimu huu kwanza Yanga ni ya moto. Mimi nawaza tu hiyo machi tunaokutana nao itakuwaje. Tutapigwa wiki nyingine pale, iwe fedha nyingine hiyo. Tujiandae kisaikolojia. Kwa sababu maandalizi ya klabu bingwa akiyafanya NBC, hakuna timu yenye uwezo wa kuhimili huo msuli. Labda Ibenge peke yake. Kwa sababu yeye akicheza na Yanga na nizamu anakaa nyuma hivi. Huyo anaweza akafungwa goli chache wakapata sare.
Ana low block.
Lakini Yanga hata ukae nyuma itakufungua. Pacome winga huku Okello pale pale katikati anasimama mwingine.
Anakuja mtu sasa Clement Mzize tunaona sasa hivi anajiweka fiti kidogo.
Akipona yule balaa jipya. Kwa hiyo Yanga wako serious kidogo, wanatembelea malengo yao. Mimi nachoona tofauti ya Simba na Yanga, Yanga wanatembelea malengo basi,
Simba wanatembelea nini?
mipango. Kuna mipango na malengo. Yani mimi hujawahi kupanga kwamba mwakani mwanangu hii 2026 nataka ninunue kiwanja, nijenge, niwe na gari yangu na nini, lakini hiyo ni nini? Mipango, malengo yako yakakuangusha kwa sababu huna njia ya kupata hivyo vitu. Kwa tofauti ya mipango na malengo.
Alafu malengo.
Malengo ndo pale kwamba nataka gari na ofisi, naamka saa 12 naenda kazini. Unatembelea malengo yako. Huwezi kusema una mpango wa kupata gari afu uende kazini saa 4 au saa 6 tuseme ufanikiwe, haiwezekani. Akati kazi inakutaka uje asubuhi. Kwa hiyo Simba tuna mipango mingi, Yanga wana malengo mengi, na hapo ndo tofauti yetu.
Shukrani sana.
Pamoja.